Ewa, tupo kwenye kufahamu wino mzito kurasa za magazeti leo hii, yapi hasa ameandikwa, tukitazama kurasa za mbele za magazeti, na tuko na magazeti mengi sana hapa.
Eh.
Na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele kabisa lenyewe limeandikwa Bwana Gambo aja na hoja zake kumjibu RC Makonda. Bwana Gambo jana amemjibu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuhusiana na kumuumbua kwake hadharani.
Atakiwa kumjibu?
Eh? Kumjibu? Sasa semaona bora avunje ukimya, atoe sababu gani labda hakwenda kwenye vikao.
Asange pale asingepata nafasi.
Eh? Pale pale. Na mimi mwenyewe najiuliza kwani pale pale ilikuwaje? Au ingetokea ugomvi? Au sio kwa hoja pale. Au wala kuwepo.
Sema imeenda mbali hiyo, imeenda mbali sana. Kuna mambo mengi sana yameingia katika hiyo.
Eh?
Jana pia tulizungumza hapa kuhusu nafasi, namna ambavyo mkuu wa mkoa anahudumu kama mteule wa rais, vikao ambavyo anaingia na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Nani mkubwa nani?
Wataalamu wakachambua. Lakini nilicho kiona sasa mambo yakaenda, mimi na wewe hatujawahi kuwa wabunge, japo tunaweza kusoma taratibu mbunge anatakiwa kufanyeje, anatakiwa kufanyeje mambo mengine kama hayo.
Wewe. Ndio.
Sasa mjadala ule umeibuka tena baada ya Mrisho Gambo kujibu siku ya jana.
Kujibu. Na tusikie alichokijibu, si ndio?
Kujibu
Na hebu tusikie kidogo alichokijibu.
kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Ehe, maana alizungumza jana. Moja alichokijibu ni hiki hapa.
Ule mkutano haukuwa mkutano wa mkuu wa mkoa. Ile ziara haikuwa ziara ya mkuu wa mkoa, ilikuwa ni ziara ya waziri wa ujenzi, na mimi niliyemuuliza ni waziri wa ujenzi, na ndio mwenye dhamana, ndio mwenye instrument. Nilitegemea yeye ndio angeweza kutupatia majibu ya changamoto yetu, lakini cha kushangaza zaidi sasa nikaona tu Bwana Makonda ametoa majibu ambayo kwa kweli kimsingi hayakuhusiana kabisa na hoja ambazo nimezijenga. Na kubwa zaidi, lazima afahamu kwamba mimi sio mfanyakazi wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utaratibu wa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni, na namna ya kuhusiana na wananchi wenzangu kwenye changamoto zinazowahusu, na nina vikao vya kisheria ambavyo wanatakiwa nihudhurie, na miongoni mwa vikao hivyo ni vikao vya bunge pamoja na kamati zake. Na mtu ambaye anaweza katoa taarifa na record ya kwamba sihudhurii vikao kwa mujibu wa sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sidhani kama yeye kwa nafasi yake ni sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mbunge ni wajibu wangu kusema mambo mazuri na mema yaliyofanywa na chama chetu na serikali yetu, lakini pia ni wajibu wangu kuendelea kuikumbusha serikali kwenye yale masuala ambayo tunadhani bado hayajafanyika na yakifanyika yatakuwa ni yenye tija.
Eh?
Mambo ambayo yakifanyika yatakuwa na tija, kwamba ana vikao vingi na vitu vingine kama hivyo.
Bwana. Kwa bungeni. Kwa bunge anaweza kumhoji kwamba hajahudhuria vikao.
Lakini na anasema yeye anatakiwa kuhudhuria bungeni na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli, lakini kwenye ngazi ya mkoa mbunge naye ana vikao ambavyo ni muhimu kuhudhuria.
Kuhudhuria.